Habari gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, karibu sana kwenye The Trending Buzz, kipindi ambacho kitakuletea trending stories ambazo make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Na of course wiki hii moja kati ya stories ambazo zime make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu story ya B Levo Bar, Baba Levo fundi majumba. Bana, Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini tumeona kwamba amejaribu kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba ameshinda shilingi milioni 97.3. Hii ni mara baada ya kubeti mkeka, akaweka kiasi cha shilingi 200,000 na kikampelekea kupata faida ya shilingi milioni 97.3, which is means kwamba watu wengi wamejaribu kumwataka kusema kwamba sio kweli, hakuweza kushinda hicho kiasi cha fedha, na wengine wamejaribu kusema kwamba Baba Levo anajaribu kudanganya kwamba sio kweli na vitu kama hivyo, na wengine pia wamejaribu kusema kwamba Baba Levo anajaribu kuedit ule mkeka ambao alikuwa amejaribu kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi sitaki kubishana na watu ni nikisema nimebeti mkeka nimekula, mtu anabisha. Haya, angalieni hizo hapo timu 7 nimeweka zote, nimeweka over ya goli 2, goli 4, kila timu kila mechi ipate goli 4, kasoro timu moja tu ndo nimebeti win. Hiyo hapo nimeweka 200,000, odds ya 490, return milioni 97. Hiyo hapo return ilikuwa milioni 108, wamekata ushuru imebaki milioni 97. Hiyo hapo B level bar.
Sasa kwa watu wengi kama tunavyomfahamu Baba Levo kwamba ni mtu wa kubeti, ni mtu wa kucheza michezo ya bahati nasibu, unahisi je, atakuwa ameongopa kweli ama atakuwa ni mkweli? Sasa mimi nakusikiliza wewe mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia sasa hivi, utaniambia either ni kweli ama si kweli. Stick on Baba Levo, tunafahamu kabisa kwamba tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2025 tunafahamu kabisa kwamba hii ilikuwa ni siku ya ugawaji wa tuzo za TCA, Tanzania Comedy Awards, ambazo zilifanyika pale The Superdome, ambapo ulikuwa ni usiku wa Cheka na Samia, usiku ambao ulikuwa ni usiku wa ugawaji wa tuzo ambazo zimeandaliwa na Omari Nyembo, namzungumzia Ommy Dimpoz. Sasa wasanii wengi walifanikiwa kupokea tuzo za uchekeshaji, kama Leonardo alipata tuzo, lakini pia Ndaro alipata tuzo, lakini pia tukimzungumzia Amini Nanga ni mmoja kati ya wasanii wa uchekeshaji ambao pia walipata tuzo na wachekeshaji wengine tofauti tofauti. Sasa tukija katika upande wa tukizungumzia upande wa Kipotoshi, Kipotoshi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya uchekeshaji, na yeye ni mtu mmoja ambaye aliwania katika vinyang'anyiro vya tuzo, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kupata tuzo, lakini at the same time pia lakini alipata bahasha kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambapo ile ilikuwa ni fedha taslimu, lakini tuzo hakufanikiwa kupata, lakini haimaanishi kwamba ni msanii mbaya, ni msanii mzuri, ndio maana akapata bahasha kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ni kitu kizuri, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu, amini tukizungumzia kama Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu ku create story kwamba tuzo hazikufanya vizuri kumnyima amini Kipotoshi amini tuzo hata moja, kwa sababu anaamini katika uwezo wake. Lakini hizi tuzo zimekuja kwa mara ya kwanza Tanzania na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa labda utuambie wewe, unazionaje hizi tuzo ama ulizionaje katika ugawaji wa hizi tuzo? Je, zilikuwa zimefanya maamuzi sahihi ama zilikuwa kuna sehemu ambayo unahisi wewe kuna sehemu ambazo zilikuwa zimekosea, for the next time inabidi zirekebishwe, ndio bana? Sasa yeye Baba Levo kwa namna moja nyingine alikuwa jaribu kama kuzicomplain tuzo ama waandaji wa tuzo kwamba haikuwa sahihi kwamba kwa Kipotoshi kukosa tuzo hata moja kutokana na uwezo wake ambao aliokuwa nao na kwa jinsi anavyomwamini Kipotoshi katika kufanya comedy ya stand up comedy. Sasa hivyo ulikuwa na mimi 24/7 Sharks kwenye upande wa trending story namba 1.